Zendaya, samahani mdogo wangu, naomba unisaidie kitu.
Nikusaidie kitu gani?
Ni kuhusu dada yako Zendaya. Namaanisha Fatuma. Nampenda sana Fatuma Zendaya. Lakini Fatuma mimi hanipendi. Na mimi siwezi kuishi bila yeye. Naomba unisaidie. Nenda kumwambia kwamba nampenda sana. Naye anipende.
Hivi kaka una akili kweli? Mimi nawezaje kusaidia mambo kama hayo? Na utoto huu niliokuwa nao nikamwambia dadangu pumbavu kama huo? Sikia nikwambie kitu. Tafuta hela.
Nitafute hela. Yaani mpaka watoto wadogo wananishauri. Kweli nitafute hela. Maana nitadhalilika sasa.
Fatuma, bila ya pesa hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika humu ndani. Halafu humu ndani hujaingia kimakosa wala kwa bahati mbaya. Wala sitaki kuniambia kwamba umekosea mlango. Bila shaka hisia zako ndio zimekusukuma wewe kuja hapa. Zile huduma zangu unazokupatia ndio zimekufanya wewe uwe hapa. Kwa hiyo bila ya pesa hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika humu ndani.
Hebu acha masuala yako bwana. Ujue mimi nina hamu na wewe.
Fatuma, hivi unajua mimi natania? Niko serious kabisa na hili jambo. Halafu hivi unavyonilembulia macho yako na unavyonilegezea sauti yako, usizani kama utaweza kunishawishi mimi kufanya bure bure. Msimamo wangu uko pale pale. Bila ya pesa hakuna kitu chochote kitakachofanyika humu ndani. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Tufanye basi, nikipata hela nitakupa.
Hivi unadhani mimi nakopesha? Biashara yangu ni cash cash. Alafu naona kama unanipotezea time unajua. Kuna watu kibao huko wanatamani huduma yangu ambayo wewe inakutoa kwenu unaifuata hapa. Lakini nimestopisha kule kwa sababu yako. Na wewe unaniletea manjegeka. Sasa sikia, mimi naondoka. Naenda kwa watu ambao wako serious na hili jambo. Naona kama wewe hauko serious. Hivyo basi utanifungia mlango wangu. Mimi naondoka. Ukiwa serious, ukiwa na pesa ndio utanitafuta.
Umenitoboa tobo pale palipopona. Oh, umenipa mapigo ya kikolea ya kichina.
Sasa ndo mapenzi gani?
Mwenzako bado naugulia, naugulia oh. Sufuria la mkaa umeniweka.
Hivi Isma, nitumie lugha gani ili uweze kunielewa? Labda nikukumbushe kitu kimoja. Sijawahi kukupenda, sikupendi na haitotokea kukupenda.
Fatuma, kofi lako halijaniumiza. Ila kinachoniuma ni kuona unamchukia mtu ambaye anakupenda kwa dhati. Nimekubali kuwa unipendi. Nimekubali kusalaulika na wewe. Lakini moyo wangu unakataa kabisa mimi kukuacha. Mimi kuacha kukufuatilia wewe. Unajua kwa nini sikurudishi? Kwa nini sinyanyui mdomo wangu kukusemesha vibaya pamoja na dharau ambazo unanionyeshea? Kwa sababu naamini hata dhahabu inapitia kwenye moto kisha inakuwa na thamani. Nashindwa kudanganya moyo wangu. Najaribu sana kuweka mbali na moyo wangu, lakini moyo wangu unashindwa Fatuma. Moyo unashindwa. Nakupenda sana Fatuma. Nakupenda. Unaweza kunipiga, unaweza kunidharau, unaweza kunitukana Fatuma, unaweza kunifanya chochote ambacho unataka, lakini huwezi kuuzuia moyo wangu. Huwezi kuukataza moyo wangu uache kukupenda Fatuma. Huwezi kuuzuia. Nakupenda.
Naomba unisikilize Fatuma. Kama kumpenda mtu bila malipo ni dhambi, mimi mjukuu wa Mkude, mtoto wa Ismaili Mjangwe, nipo tayari kuhukumiwa. Nakupenda sana. Nakupenda sana Fatuma. Nakupenda sana Fatuma.
Najua napambania sana hisia zako juu yangu, lakini juhudi zako haziwezi kufanya mimi nikupende Isma. Usinilaumu na wala usilaumu moyo wako. Ni bora ukampende mtu ambaye anakupenda kuliko kuendelea kuumia na mtu ambaye hakupendi. Uwe na wakati mwema.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishituka nipo mwenyewe, oh. Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni.
Dada, kwani unalia nini?
Haya kuhusu. Hebu toka hapa.
Isije kuwa sababu ni Isma.
Wewe Isma umemjuaje? Na unajua nini kuhusu mimi na Isma?
Nimekutana naye njiani na kaniambia nakupenda sana, lakini amesema wewe unamsumbua sana.
Ah, kumbe yule mpumbavu anashirikisha hadi watoto eh. Sasa subiri.
Ndugu yangu, huyo Fatuma kama anakuchanganya, tafuta mwanamke mwingine uoe. Kwani unakuwa unajiumiza kwa sababu ya Fatuma? Sawa, Fatuma mzuri, wana maisha mazuri, lakini usiangalie hivyo, utapotea ndugu yangu, tutakupoteza. Kaa, tafuta mwanamke, panga maisha yako. Si unanielewa?
Sikiliza mdogo wangu Boka, wewe bado hujaingia kwenye huu ulimwengu wa mahusiano, lakini nakuhakikishia ipo siku utakuja kuingia, alafu utakuja kuwa zoba, utakuja kuwa mjinga, mpumbavu, bwege mtozeni kuliko hata mimi. Karibu.
Hivi wewe umwambia nini Zendaya? Na kwa nini unamwambia mambo kama hayo?
Lakini Fatuma,
We koma. Nywele zako zenyewe unashinda kuzihudumia. Alafu unataka kufuatilia mambo ya watu.
ndugu yangu, haya kweli magumu, yamalizeni wenyewe. Ni kweli amenishinda.
Alafu na wewe uache kufuatilia familia yetu. Nishakwambia sikutaki, sikupendi. Na ukiendelea kunifuatilia nitakushtaki. Muone vyavokauka kama vile mbwa ananyonyesha.
One day yes. Kama shida ni pesa, one day yes.
Fatuma. Fatuma.
Be mama.
Mbona umezubaazubaa leo? Una nini? Eh? Naona uchangamki, umezubaa tu. Tatizo nini?
Nipo sawa mama, ila nina shida kidogo.
Una shida? Shida ya nini uliokuwa nayo?
Nina shida mama, naomba nisaidie kama 50,000.
Ah. Yaani kama una shida na hela 50,000 ndio umekaa kama hivyo? Eh? Yaani umekaa mnyonge kama unaumwa bwana. Sasa wacha nikutumie. Usiwe na wasiwasi wowote mwanangu. Kama 50,000 tu utaipata. Eh? Nitume kwenye hii namba mwisho 50.
Ndiyo.
Haya, umeiona?
Nimeiona mama. Asante, nashukuru.
Yaani usipate shida kwa vitu vidogo kama hivi. Unatakiwa uniambie tu. Yaani wewe shida yote utakayokuwa nayo, niambie, usikose kuniambia. Hivyo vitu vidogo tu kwangu. Usiache kuniambia bwana. Sio unakaa kiunyonge unyonge. Kama hivyo unakaa unyonge. Mimi nilijua labda unaumwa. Kumbe tatizo hela tu. Sema.
Mwanangu, siku hizi umebadilika, unatakata. Ukiangalia hauna kazi yoyote unayoifanya hapa mtaani. Hivi mwanangu, kuna siri gani yoyote iliyojificha? Unishirikishe na mimi mshikaji wako mwanangu. Na mimi nataka kuwa kama wewe.
Nikwambie kitu Boka. Wanakwambia mjini msingi kiuno ndugu yangu. Kuna boya mmoja na kakati hapo kajichanganya, ndo anasimamia show zote hizi ambazo unaniona mpaka napendeza. Si unajua natakata kama unavyosema. So kuna manzi hapo ndo anasimamia show zote hizi hapo.
Kuna boya kajichanganya. Ni boya gani huyo mwanangu? Maka hamna demu yoyote nisiyomjua hapa mtaani. Boya gani tena huyo kajichanganya?
Anaitwa Fatuma. Anakaa bila kuhesabia mtaa kati pale utakuwa unamfahamu. Kwa hiyo sasa ndo anasimamia show zote hizo hapo. Unajua kwa nini anasimamia show zote hizo? Kwa sababu kuna namna. Unajua mshikaji wako ninavyozingatia engo. Kwa sasa anafuata vile vitu vitamu. Kwa Mungu ameninyima pesa, amenipa kiuno. Kwa nakitumia vizuri. Kwa kiuno changu ndo msingi wangu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi naona kawaida tu.
Ila mapenzi bwana hajawahi kumwacha mtu salama. Fatuma.
Ishi humo msingi kiuno.
Mwanangu, mbona umebadilika? Hata sikuelewi. Niambie tatizo nini? Angalia ulivyokonda. Sio mwili wako mwanangu. Shida nini?
Mama, mbona mimi nipo sawa? Hamna shida yote ambayo inanisumbua mamangu yani. Yaani mimi inisumbue shida afu nisikwambie? Ah, sio kweli mama bwana. Mimi nipo sawa.
Ina maana unaniambia upo sawa? Mimi ndo nilokuzaa na najua mwili wako na afya yako ilivyo. Leo unaniambia upo sawa, ina maana ungekuwa sawa mimi ningekuuliza hayo maneno? Kwa sababu nimeona umebadilika mwanangu. Niambie nini kinachokusibu ili mradi nielewe.
Mama, muda mwingine sisi vijana mamangu, ni mipango tu ya hela na harakati za hapa na pale, ndio maana zinafanya tunapungua miili kama hivi. Lakini hakuna shida kubwa kusema labda inanisumbua. Kungekuwa kuna shida kubwa mama, mimi ningekwambia tu. Mimi nisingekuficha mamangu, wewe ndo mamangu. Harakati tu za maisha. Kungekuwa kuna shida mimi ningekwambia yani. Wewe unadhani ningemwambia nani kama sio wewe? Kwa hiyo wala usijali mamangu, hamna shida kabisa.
Mwanangu, sawa, lakini mimi ndo mamako nilokuzaa, usinifiche.
Sawa mama, wala usijali.
Mama, nilimkuta dada analia, sijui shida nini.
Alikuwa na shida dada yako, ndio maana umemkuta analia.
Lakini usijali, hivyo vitu vidogo tu. Alikuwa na shida ya 50,000 na nimeshamsaidia tayari. Alafu alikuwa hasemi, kanyamaza kimya. Hata mimi nilimkuta. Lakini nishamalizana naye. Nimempa 50,000 na kila kitu kipo sawa.
Kwani kasema hizo hela anafanya nini?
Zendaya, usijali, hayo yaache mwanangu. Yule ni mtu mzima. Ana matumizi yake mwenyewe binafsi. Wewe acha kumfuatilia. Madhali kapata basi, haina shida tena, mfuatefate wa nini? Achana naye bwana mwanangu.
Ah, sawa mama.
Hata wewe ukiwa na shida uniambie tu. Umesikia eh? Chochote unachotaka niambie.
Vipi, umekuja na ile pesa?
Yaani wewe bwana, ndio nimekuja naye.
Sana subiri nini kunipatia?
Ipo kwenye simu.
Ndio nitumie sasa.
Sawa, hamna shida.
Ndio kinini kilichonitumia? Hivi unadhani 50,000 yako inaendana na huduma ambayo nakupatia? Unanichukulia poa sio? Mimi nikajua at least utakuja tena 200,000, 300,000, 500,000. Unakuja na 50,000. Wewe unanichukuliaje? Okay. Anyway, make sure siku nyingine unakuja na dau kubwa sawa?
Sawa, siku nyingine nitajitahidi nitakuja naye.
Kimwage hapo.
Kinini?